Anaitwa AY, ngoma yake inaitwa Daniela. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo imesimama nafasi ya 9 wiki iliyopita kwenye chati ya The Super Brand.
Oh.
Yes, nazungumzia Clouds FM Top 20. So congratulations sana AY. Daniela imesimama pia leo kwenye jiwe la wiki na ni wimbo ambao umepokelewa kwa shangwe nyingi. Vipi, ulilitegemea hili?
Kitu ambacho nilichokuwa nimekiona wakati nafanya hii kazi, nisema nafanya kazi kwa utofauti kiasi. Nilifanya kazi kama bionic, yani nilifanya nusu mtu nusu mashine, wanasema kina Bwana Faridi hao. Ni kuwa nimetengeneza ala zingine kwa studio na ala zingine ambazo zimepigwa live. Kwa hiyo nikaona kabisa kwa idea hii I think watu wataielewa na topic yenyewe ilivyokaa na jinsi ambavyo nitatengeneza video yake itakavyokaa. So nilihisi kabisa huu wimbo sio kama unaenda utapotea, na nilikuwa naamini pia watu wataukubali na ni wimbo mmoja wapo ambao naamini kuwa unaweza ukakaa na ukaishi kutokana na topic ilivyokaa na maisha ya binadamu ya kila siku yalivyomzunguka.
Dan'Hela ni moja kati ya ngoma ambayo imeeleweka Tanzania. AY. Why do you think that is? Kwa sababu gani yani Watanzania wameuelewa sana?
Nimewagusa Watanzania wengi kwa kupitia wimbo wa Daniela kutokana na mazingira halisi ya binadamu au ya Watanzania wenzangu jinsi wanavyoishi. Na katika maisha yetu yanaongozwa pia au yanachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na kipato, kupata pesa. So pesa ni kila kitu, na kuna pesa, kuna afya, kuna nini. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo niliamua ku break down kwenye upande wa pesa zaidi. Nadhani ndio maana niliwagusa, kwa sababu tangu zamani nilikuwa na mchezo au nilikuwa na mbinu za kuwa nikiandika nyimbo zenye ujumbe mkubwa, uoga nahakikisha kuwa katika watu 10 basi 9 nimewagusa. Kwa hiyo hii kitu imewagusa watu wengi na itazidi kuwagusa watu wengi. Hata kuna mtu mwingine anaweza kutaja ajielewe vizuri, lakini atakavyozidi kwenda, anavyozidi kwenda anakuwa anajua. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanyaga ngoma inaishi zaidi.
Yeah, very true. Kidogo mimi napendaga kufahamu wakati unatengeneza hii single, moment inakuwaje pale studio? So kwenye Dan'Hela moment ilikuwaje?
Wakati na rekodi Daniela ni beat ambayo alinipatia Ami B. Wakati amenipatia beat kwanza nilishairekodiaga hata nyimbo ya kuchana. Niko na version nyingine lakini nyimbo tofauti kabisa. Yani ni wimbo ambao una theme tofauti kabisa lakini wa kuchana. Lakini nilivyoendelea nikausikiliza sasa, nakumbuka kuna wakati fulani waga na rekodigi melody zangu kwa simu. Kwa hiyo nikasikiliza siku moja nikaona hii melody mbona kama inakaa poa. Kwa nini isiitwe Daniela hii? Na why Daniela? Kwa hiyo nikachukua hiyo kazi nikaanza kuiandikia hiyo beat ya Ami B nikaanza kuiandikia, na kuna wakati Ami alikuwa yuko busy busy kiasi, kwa hiyo nikaenda kwa Marco kwa ajili ya kurekodi kwa MJ Production pale MJ Production kwa Marco Chali. Na sasa ndo iwazo la kuanza kuongeza kutoa bass artificial, yani bass studio na kuingiza bass ya live bass, kuingiza percussions, unajua kuingiza solo na vitu kama hivyo, ndio lilivyoanza kuja. Ndio nikamuita Norman na nikamwambia Ami pia akaiweka tofauti kidogo. Kwa hiyo tukaanza kuingiza na Norman, nikamwambia Damian Soul pia nitafutie watu ambao wanaweza kuingiza bass na percussion, ndo akamuita John Marco na Chudo, unaona, ndio maana hiyo kazi ikafanyika. And nakumbuka hata kuna wakati tulikuwa na Sauti Sol, tukawa na studio, nikawa walivyokuja, kuna wakati fulani walikuwa wamekuja kabla hii mara ya mwisho kuja, walikuwa wamekuja nyuma kidogo hapo. Kwa hiyo nikawapeleka pia studio, akasikiliza akasema huu ni wimbo mzuri sana, inabidi uutoe. Kwa hiyo sasa I'm like hii ni good sign pia, kwa sababu ni watu ambao ni watu wangu wa karibu wote hao. Kwa hiyo ndio maana tukatengeneza sasa, tukasema tunafanya nini, tutengeneze theme ya video. Tukatengeneza theme ya video na tukashoot video na Kenny kitu na box. Ndio kawafikia ndugu zangu wananchi wenzangu.
Kwangu mimi jinsi ambavyo naangalia ni umeanza vizuri sana mwaka wa 2020 kwa kutengeneza single ambayo inakuwa ni hit. Nini zaidi tutarajie kutoka kwa AY?
Yeah, mwaka 2020 tulianza na Daniela na ndio kazi yangu ya kwanza kuirelease mwaka huu, na nilifanya katika mtindo wa kuimba kwa sababu kuna washabiki wa AY wa kuimba, kuna washabiki wa AY wa kurap, na lazima nijaribu kuwa balance wote, kwa sababu nimeanza kufanya hivyo tangu mwanzo. Kwa hiyo kuna kazi zingine zinakuja, kuna za kuchana, kuchana tunachana sana, unajua, na kuimba tunaimba sana, na tunakuja na topic ambazo ni za kufikirika, yani mtu unaanza kuangalia unaona huyu jamaa alifikiriaje hapa.
Ndio.
Kwa hiyo Tunaendelea kuzichuja kazi na zitakuja kwa mwaka huu 2020. Na sio kazi za muziki peke yake, kuna kazi zingine za kijamii na kazi zingine za kuelimisha, za kuliwaza na vitu kama hivyo. Yani kuna kazi za aina tofauti tofauti, kuacha muziki, yani kutoa muziki peke yake.
Na kama ambavyo umezungumza kuna kazi nyingi na so far tumesema wenyewe hapa kwamba 2020 imeanza vizuri kwako AY. Lakini corona inaathiri vipi? Maana ndugu corona yupo hapa. Na una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na coronavirus?
Bwana we.
Coronavirus ni janga la ulimwengu, na limegusa kila sekta na inaathiri na itazidi kuathiri, na tunamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea ile balaa kwa sababu inaathiri kila sekta. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kwa sasa hivi anaona kama haijamgusa bado, ategemee kama hii ngoma ikiendelea kukaza zaidi itamgusa kila mtu kwenye kila sekta. So kwa hiyo hata kwenye upande wangu mimi pia na upande wa industry, entertainment industry ni kuwa imetuathiri na imetugusa watu wote. Kwa hiyo la msingi hapa ni kuzingatia na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya na mamlaka pia. Baada ya hapo tunaamini kabisa na kumtanguliza Mwenyezi Mungu pia, tujaribu kumwomba sana pia Mwenyezi Mungu aweze kutuepushia balaa hili, na naamini kabisa hizi ni challenges katika maisha, challenges za kidunia, na naamini kabisa kama tutavuka na tutarudi katika nafasi zetu za kawaida na tuweze kuendelea kujenga taifa na kujisukuma kimaendeleo zaidi. Yeah, so la msingi kwa Watanzania wenzangu, kwa mtu yoyote anayesikiliza Clouds FM ni kuwa tuzingatie maelekezo ya wataalam jinsi ya kufanya, tuepukane na mikusanyiko, tusitishe hata ile mizunguko ambayo haina ulazima.
Okay.
Tujitahidi pia kusafisha mikono na kuto kucontact kwa kutumia mikono na vitu kama hivyo. So mimi naamini na tuombeane Mwenyezi Mungu, kila mmoja atakuwa salama na tutavuka katika kipindi hichi kigumu cha sasa hivi.
Amen, amen, amen. Tukiziongezea na zile siku tatu ambazo rais ametupa kwa ajili ya maombi leo, kesho na Jumapili, basi Mwenyezi Mungu atapokea. So, AY, asante sana kwa time yako. Kama una lolote jingine la kuongezea.
Kwa kumalizia kabisa, naweza kuwashukuru kwa Dan'Hela kwa Jiwe la Wiki na kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho tunachokiangalia kwa sasa hivi.
Oh yeah.
Naweza kuambia watu wawe salama, wabaki salama, wabaki nyumbani kama hakuna ulazima sana, tuepushe mikusanyiko kama nilivyosema mwanzo, na wagonjwa wote ambao wamepata janga hili, get well soon. Na mimi mwenyewe kuna rafiki yangu wa karibu, mtu wangu, ndugu yangu wa karibu, mwana FA pia, get well soon man. And kila kitu naamini kitarudi sawa na tutaendelea na maisha kama kawaida. Yeah, Dan'Hela pia inapatikana katika platform zote online. Unaweza ka subscribe my YouTube channel yangu AY Tanzania. Kuna vitu vingine vinazidi kuja, tunazidi kuviweka humo ndani, mweze kuenjoy wakati mmetulia. By the way, Get Well Soon na Kennedy the Remedy niliona katika mitandao ya kijamii alikuwa ameweka kama amepata accident bana.
Eh, bana.
Mungu ni mwema, mtangulize kila sehemu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa usalama, kwa maisha yaendelee. Kwa sasa hivi Master Auze naweza kuambia kama la msingi sasa hivi endelea kusikiliza Dan'Hela Jiwe la Wiki, na kungekuwa jiwe la mwezi na ningeweza kuja hapo tukaliamsha sana.
Zee.
Noma.
Hatari.
By the way, Daza, mimi naona hili ni jiwe la mwezi, na sio jiwe la wiki, ni jiwe la mwezi, jiwe la mwaka na jiwe la karne, kwa sababu tutaendelea kuishi nayo kila siku.
AY.
Na kuna kazi zangu zingine ambazo tumeweza kuishi nazo kwa miaka 20 mpaka leo hii na zinakaa kama ni mpya tu. Kwa hiyo endelea kusikiliza Dan'Hela ndani ya XXL Clouds FM for the vibe baby. Ciao ciao.
Yeah.
Shout out to AY.